Hello guys, karibu tena na hii hapa ni J Vision Lab, na siku ya leo nakwenda kuelekeza namna gani unaweza achieve kitu kama hichi hapa kwa kutumia smartphone yako. Kama ulivyoona hapo, nimekuwekea title kwamba jinsi ya kuchora kwa kutumia AI ndani ya dakika 1. Yeah, kabla kuendelea zaidi, kitu muhimu cha kufanya sasa hivi, hakikisha kwamba umesubscribe, umebonyeza hicho kikengele hapo, umelike, umecomment, utakuwa umetisha sana na utakuwa ni wa kwanza kupata video kila ninapo upload. Kumbuka channel hii hapo utajifunza mengi kuhusu technology tips na ni vingi utakwenda kujifunza hapo. Utajifunza motion graphics, graphic design na mengineyo, na AI ni moja kati ya vitu ambavyo utakwenda kujifunza katika channel hii hapa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kama unavyoona hapa, picha yangu ndio hiyo hapo nimeiachieve. So utaandaa picha yako na utaandaa prompt hii hapa ambayo tunakwenda kutumia kutengeneza au kuachieve picha kama hii hapa. So baada ya kuwa umeandaa prompt yako ambayo nitakuwekea hapa kwenye description, kitu utakachokifanya utaenda kwenye browser yako, mimi natumia Chrome. So uta search gemini.google.com/app. Baada ya kuwa umefanya hivyo, utabonyeza hii option ya kwanza hapa. As you can see, kama unavyoona mimi ya kwangu imefunguka kama hivi, na wewe kama ni mara yako ya kwanza huenda ikawa tofauti kidogo, lakini don't worry, it's the same. So baada ya kuwa imekuja kama hivi, utabonyeza hichi kialama cha kujumlisha, maana step ya kwanza ni kuupload picha yako. Utabonyeza hapa kwenye upload files. Then utachagua files. Then baada ya kuwa umeupload picha yako, mi ndo nimesha upload hapo, kama unavyoona bado ina load. Yeah, ina load, ina load, tusubiri kidogo. Yeah, naona tayari imeonekana hapo. So utakachokifanya kinachofuata ni kupaste hiyo prompt ambayo nimekuwekea hapo kwenye description. Baada ya kuwa umeipaste, utaweka nani hapo, then utabonyeza hapa. Subiri tuone matokeo. And boom, picha yako iko tayari. As you can see hapo kwenye screen yangu, picha yangu ipo tayari na ipo kwenye ubora kama unavyoona hapo. Yeah. Hapo sasa nikiamua naweza nikaipost FB au naweza nikapeleka kwa artist labda akaireplicate. Yeah, kitu kama hicho. So asante sana kwa kuwa nami tokea mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment na kubonyeza hicho kialama cha kengele ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Kumbuka hapo utajifunza mengi sana kuhusu tips za technology ikiwemo graphic design, web design, artificial intelligence, motion graphics na mengine mengi. Asante sana. See you in the next video. Sasa baada ya kuwa umekamilisha image yako kama hivyo, step ya mwisho ni kudownload. Na kudownload unafanyeje? Unabonyeza kwenye hichi kialama hapa.
Na baada ya hapo unaona kwa chini hapo imeandika downloading full size. Downloaded. Then uta click open na image yako ipo tayari kama unavyoona. So asante sana mpendwa.